Tupo na Mwalimu Lightness Kabea ambaye ni mshauri wa malezi na tunazungumza naye kuhusu kuharibiwa kihisia kwa mtoto. Amezungumza mengi, ameeleza mazingira ambayo yamekuwa ni chanzo cha kuharibiwa mtoto kihisia. Mzazi, mlezi, kwa namna gani unafanya hivyo vitu pengine kwa kujua ama bila kujua. Sasa wakati tunakwenda mapumziko tulisema tunaangalia athari, na moja ya kitu ambacho ulikitaja ni ile hali ya kutojiamini kwa kadri mtoto anavyozidi kukua.
Ndiyo.
Tofauti na hilo, athari nyingine ni zipi ambazo mtoto anapitia anapokuwa anakutana na hii hali ya kuharibiwa kihisia?
Okay, athari ni nyingi sana. Mtoto anakuwa anashtuka shtuka, anakuwa ni muoga.
Mhm.
Unaweza ukamsemesha tu jambo la kawaida, lakini ukashangaa anashtuka, anaogopa.
Mm.
Ya, lakini mtoto huyu anakuwa anajitenga na wenzake. Anajitenga, hataki kukaa pamoja na wenzake, hataki kukaa na familia yake. Anakuwa ni mtoto wa kujificha. Unaweza ukashangaa mtoto anakaa tu chumbani, amejificha huko mvunguni. Lakini mtoto huyu anaweza akawa anaogopa pia ile jinsia ambayo imemfanyia matendo yaliyomuathiri kihisia. Mambo mengine ni kama tuliongelea habari ya swala la wadada wa kazi.
Mm.
Mwingine unashangaa ukiwa unaondoka kwenda kazini, ule mtoto analia sana. Analia, analia, lakini hawezi kujieleza. Anakuwa ni muoga kwa sababu alishaambiwa ole wako useme. Lakini mtoto huyu anashuka kimatokeo.
Mhm.
Anakuwa kulingana na jinsi alivyonyanyaswa, alivyodhalilishwa, anashindwa, anakuwa hasomi vizuri, lakini pia anashuka kimatokeo kwa sababu anakuwa ni mtu ambaye yuko kwenye msongo wa mawazo sana. Mambo mengine yanayompata ni kuzoelea ile hali. Kuna mtoto anaweza akazoelea ile hali ya kunyanyasika na akawa amenyamaza, ameifanya ni ya kawaida sana. Mwanzo nilisema unakuta mwingine anaanza kufanyia na watoto wenzake namna hiyo. Kwa hiyo ni vitu vibaya sana. Mtoto anakuwa anaogopa kwenda shule, nimeshasema hilo. Mtoto anakuwa na kiburi, anakuwa na jeuri, anakuwa hasikii. Unasema tu kwa nini mtoto hasikii huyu? Mtoto ana kiburi huyu. Lakini ameathirika kihisia.
Mhm.
Jinsi anavyoona maisha yenu mnavyoishi, mnavyogombana, mnavyotukanana, ameshaathirika, amechukulia ile ndio maisha ya kawaida. Unashangaa tu mtoto hawasikii, mtoto haelewi. Lakini kuna watoto wengine wanafika hatua ya kujiua. Tuchukulie mzazi ambaye ni mkali, anamtishia mtoto wake kwamba wenzako wakifaulu, usipofaulu nyumbani kwangu sikutaki.
Mhm.
Wakati mwingine alikuwa anafanya kama kumtishia tu, lakini mtoto analijenga lile ndani ya moyo wake.
Ndio.
Mm.
Siku ya siku matokeo yanapotoka, anaona hapa solution ni kujiua tu.
Maana nilishaambiwa kwamba nikifeli sitakiwi.
Ya, kwa anaona nitaenda wapi?
Mm.
Lakini pia kuna manyanyaso mengine hayo ambayo mtoto akiyapitia nafika hatua anaona kwa nini nikae tu duniani mimi, wacha nife. Mfano manyanyaso wanayopata watoto wengine wa kambo. Kuna wazazi wanafanya mambo ya ajabu sana.
Mm.
Mfano jana nimefika shuleni nilijisikia vibaya sana kwa kweli, nililia.
Mhm.
Nikaambiwa kuna mtoto alikuwa anaongoza shuleni vizuri sana, lakini mamake alifariki akiwa na siku 7.
Huyo mtoto.
Yes, mama wa mtoto alifariki mtoto akiwa na siku 7. Kwa hiyo baba alipooa mama wa kambo, yule mama akawa anamnyanyasa sana. Juzi mwezi uliopita yule mtoto mamake akajifanya anapandisha mashetani, hataki yule mtoto kukaa naye. Baba mtu,
Yaani huyo mama wa kambo
Mama wa kambo.
yes, yule mama wa kambo.
hatari.
Basi baba mtu naye akakubali kumtoa mtoto shule, na alikuwa anaongoza katika darasa lao shuleni.
Mhm.
Wa shule ikasema hapana, huyu mtoto tutajitahidi sisi, kama ni hostel basi akae, tutamkalisha bure. Lakini wazazi bado akasema hapana, anatakiwa kwenda kijijini. Hivi tunapoongelea mtoto ambaye alikuwa ana perform vizuri yuko kijijini, ameenda, ametoka, alikuwa anasoma shule ya private. Hiyo yote sasa unafikiri yule mtoto atakuwa katika mazingira gani?
Da, ni hatari sana.
Ya, ni hatari sana. Kwa hiyo madhara ni mengi sana ya manyanyaso ya kihisia.
Mm.
Mtu anaweza akapata ugonjwa wa akili. Ugonjwa wa akili kabisa, mtu anaweza akachizika. Lakini mwingine anaweza akawa ndo akafall katika hiyo hali ya sonona, anapata depression kali sana. Lakini mtu huyu akiwa pia mtu mzima anakuwa hawezi kuzimudu changamoto. Unakuta kama ni changamoto za ndoa haziwezi kabisa. Kama ni changamoto za kukosa kipato haziwezi.
Mm.
Mhm.
Kama ni changamoto kazini hawezi, yani hawezi kuinteract na watu. Lakini ni matokeo ambayo yalitokana na jinsi ambavyo alilelewa akiwa mtoto. Yeah.
Sawa, sasa mtoto kashaathirika na kashapitia mambo mengi ambayo yamempelekea kuathirika kivyovyote vile kihisia.
Yeah. Ndio.
Huyu mtoto anapata msaada gani?
Okay, huyu mtoto ambaye amekwisha athirika, kwanza anatakiwa aonyeshwe upendo. Yule ambaye ameshajua kabisa kwamba huyu mtoto ameathirika, anatakiwa ampe room ya upendo, alafu amfundishe. Akimfundisha kwamba hili jambo lililotokea Kwamba utavuka hivi, utavuka hivi, utavuka hivi. Lakini pia kabla watoto hawajaathirika, lazima elimu itolewe, wazazi wavunje ukimya, waache ukali. Mwambie mtoto wako usifanyiwe hivi, usifanyiwe hivi, usifanyiwe hivi. Mtu akitaka kukufanyia hivi, toa taarifa. Lakini kulingana na wazazi na wenyewe wana stress zao zimewakamata na wamekuwa wakali mpaka kwa watoto, kwa sababu stress wanazimalizia kwa watoto. Mwisho wa siku mtoto anaogopa kumwambia hata mzazi kile ambacho kinamkuta. Ama unakuta tu mtoto, mzazi kabisa mwenyewe anamwambia mtoto, yani ukifanya hivi nakwambia nitakuchinja. Kwa hiyo mtoto akiwa amefanyiwa kwa bahati mbaya kule alikofanyiwa, moja kwa moja anaijenga akili yake kwamba mama atasema nimefanya mimi kwa kupenda. Kumbe alitakiwa tayari awe amepewa elimu kwamba ukifanyiwa jambo hili ni la hatari, ni baya. Lakini pia wazazi wapewe elimu, jamii ipewe elimu, walezi wapewe elimu kwa namna ya kuishi na watoto, kwa namna ambavyo hawapaswi, hawastahili kuwaathiri watoto kwa namna yoyote ile. Ya, vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia yule mtoto anatakiwa kupata counseling, ashauriwe ni jinsi gani ambavyo anaweza akavuka hapo.
Okay, kwa kuna sasa huyu ambaye anatakiwa kumpa counseling mtoto ambaye ameathirika ni nani? Mzazi mwenyewe au kuna wataalamu ambao mzazi anatakiwa kuwatafuta kwa ajili ya kumfanyia counseling mtoto wake ambaye ameathirika?
Okay, tunaanza kwanza tunaangalia, je, aliyemuathiri ni mzazi? Obvious, kama mzazi ndo amemuathiri, sidhani kama ana nguvu ya kumtengeneza. Unless awe ameshafundishika kwamba umemharibu mtoto, sasa unatakiwa umtengeneze hivi. Kwa hiyo kama ni mzazi mwenyewe anahusika, ina maana yule aliyegundua kwamba mtoto yule ameathirika, amtafutie namna ya kumsaidia. Lakini kama pia mzazi ameona kwamba mwanangu amesha athirika kihisia, anaweza yeye mwenyewe akakaa chini akamfundisha akamwelekeza. Lakini kama hana ile elimu ya kutosha, kuna washauri. Yeah, mtoto anaweza akapelekwa kwa washauri akashauriwa. Lakini pia wale wanaoharibiwa physically kama nilivyosema mwanzo, kama sexual abuse, wanatakiwa wapelekwe hospitalini, wachukuliwe hatua zile za kutibiwa kuondoa ile hali ambayo wanakuwa wameizoelea.
Sasa kwa hawa watoto ambao wanafanyiwa counseling wanatakiwa kuwa na umri gani? Maanake watoto wengine wanakutana na hizi hali za unyanyasaji wa kihisia wakati bado ni wadogo.
Wadogo sana.
Okay. Sasa ina maana kama mtoto ameshafika kiwango ambacho akili yake imeona kabisa amenyanyasika, ama unamuona kabisa amenyanyasika, unaweza ukaongea naye. Mfano mtoto wa miaka 5, unakaa unamueleza. Mimi nakuwa wazi kabisa kwa watoto wangu. Mwanangu wa kiume namueleza kabisa, hiki usifanye, hiki usiguswe, hiki, yani don't, namueleza. Nikiwa naongea na watoto wangu namueleza, hey, don't touch where, don't do what, don't do what. Hivyo hivyo akiwa mdogo unaweza, kwa hiyo hata yule akiwa mdogo unaweza ukamcancel na mpaka akaelewa. Yani ni muda tu, ni kuwapa muda watoto.
Kwa hiyo ina maana hata kama ni mzazi mwenyewe ndio muhusika wa kumnyanyasa kihisia na akaja akagundua makosa yake na tatizo na akaamua mwenyewe kulirekebisha, inawezekana yeye mwenyewe akamtengeneza mtoto wake.
Inawezekana kabisa. Inawezekana.
Sawa.
Haya, tunapitia ujumbe mfupi wa maandishi ambao msikilizaji ametuma hapa. Huyu anasema baba, mama na mtoto walikuwa wanakula. Mara mtoto akaropoka akasema, mama, jana baba alikuja na dada mzuri akaanza kumvua nguo. Baba akadakia, pumbavu, acha kuongea na chakula mdomoni. Mama akasema, endelea mwanangu. Wakafanyaje? Wakafanya kama wewe na anko Junior ile juzi mlivyofanya. Mama pumbavu, si umekatazwa kuongea na chakula mdomoni?
Yale yale.
Yale yale, umeona eh? Huyu tu ameeleza hali ilivyokuwa. Huyu hapa mwingine anasema ni kweli wazazi wengi hawana heshima kwa watoto wao. Kama wewe ni mama unavua nguo mbele ya mtoto, unategemea mtoto ajifunze nini kwako? Kwa kweli wazazi wanakosea sana. Nimsome kama Peter au Dogo EPD kutoka Singida Nkalakala ametuandikia hivyo. Huyu anasema kweli watoto, anasema watoto wengi wanapitia kweli hizo hali, na kuna zile tabia za kulala na watoto ambao tunadhani ni wadogo, lakini anaweza akakuaibisha mbele za watu. Kingine, wazazi tuache kuwaita watoto majina ya wanyama, mwisho wa siku anaweza kumuita yeyote. Pia watoto wanajifunza kutoka kwa wazazi, mtoto anaharibika kisaikolojia. Pia tuwafundishe watoto tabia njema na kuwa karibu na mtoto, utajua yale anayopitia, atakuwa mwazi kukueleza jambo lolote linalomsibu. Irene huyu kutoka Kigamboni, yeye ametuandikia hivyo. Wakati huo Isaya Sambo wa Dodoma anasema nawaza hivi, maisha magumu ndio yanayowafanya wanyanyase watoto, na je, ukinyanyasa maisha yako ndio yatakuwa bora zaidi ama roho mbaya tu? Tupendane kwa rika zote, ameandika hivyo. Filipo Silas toka Mtwara, yeye amesema tu yuko pamoja, anasikiliza ili apate elimu kutoka kwa mwalimu Elizabeth.
Sawa, sasa wakati tunakamilisha, kwa sababu tumebakiza dakika 5 ili tuweze kukamilisha, ushauri kwa wazazi pamoja na walezi na hata kwa jamii kwa ujumla, kwa sababu tunaamini mzazi si tu ambaye anahusika katika malezi ya mtoto, bali mtoto ni wa jamii nzima kwa ujumla, na jamii pia imekuwa ikichangia kufanya huu unyanyasaji wa kihisia kwa watoto.
Ndio.
Kwa ushauri wako ni nini?
Ndio. Mimi ninashauri wazazi watulize moyo. Kwa nini nasema kutuliza moyo? Kama mzazi ama mlezi hajatuliza moyo, kama ana vitu vingi ambavyo vinamchanganya, hataweza kumlea mtoto wake vizuri. Wazazi wawe na muda na watoto wao. Hata kama uko bize kutafuta pesa, hata kama uko bize na unakimbizana na mambo mbalimbali ya maisha, lakini hakikisha una muda na mtoto wako. Hakikisha unapata muda wa kuzungumza naye, kujua changamoto anazozipitia. Muulize unaumwa wapi, unajisikiaje? Mkague pia. Wazazi msione aibu kukagua watoto wenu, wakagueni, hivyo ndipo utajua. Lakini pia jamii tunaiasa. Msiwe chanzo cha kuwafanya watoto wapitie katika mambo ya unyanyasaji wa kihisia, kwa sababu unapomuharibu leo, kesho yake Mungu ataenda kukudai. Hilo ninaweza nikalisema. Mzazi unatakiwa uwe mfano kuanzia matendo yako na kila kitu, lakini pia tuangalie mambo ya utandawazi kama tulivyosema. Tuangalie watoto wetu, angalia mtoto wako anacheza na nani, angalia wanazungumza nini. Usiache tu mradi umemwacha mtoto wako. Yaani kuna wazazi wako busy kiasi kwamba anamwachia mtoto wake tu, nenda kacheze tu mtaani, mpaka siku nzima inaisha, hajui yule mtoto ameyapitia ama amejifunza nini kule. Kwa hiyo mimi nashauri wazazi, walezi tuwe makini sana, lakini pia tuwe na upendo. Upendo unasaidia kutokufanyia watu mambo mabaya.